Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Naam, basi mpendwa msikilizaji wa 103.3 Living Water FM, mahali popote ambapo unatusikiliza, karibu sana katika kipindi maalum. Natambua majira kama haya na muda kama huu umezoea kusikiliza Safari, lakini siku ya leo tutakuwa na kipindi maalum kabisa kwa ajili yako. Majina yangu ni Pastor Elisha Giligili, lakini ndani ya studio siku ya leo nitakuwa na wageni. Tuko na baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike, askofu mkuu wa makanisa ya Living Water International Ministries duniani kote, lakini pia tuko na mgeni maalum kabisa kwa ajili yako ewe mkazi wa Mwanza ambaye unatusikiliza na kutufuatilia. Nikueleze tu kitu kimoja ya kwamba ongeza sauti ya redio yako. Tuko na habari njema sana wakati huu, kipindi maalum ambacho kinakuijia na kiko na habari njema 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 sana. Hii ni surprise ya nguvu sana, hivyo ni kutakie tu karibu vizuri kwenye kipindi hiki ili uweze kubarikiwa. Bila kupoteza wakati, ninachukua nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu Dr. Bishop Laurent Magike. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Karibu sana baba.
Asante, asante.
Karibu.
Habari za hapa studio?
Hapa studio ni kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunafurahi kwa habari njema ambazo ziko mbele yetu sasa.
Ndio. Asante sana. Mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotufuatilia na unafuatilia matangazo haya na redio hii kutoka hapa Mwanza, tunapenda kukukaribisha wewe ambaye unaweza ukatutazama kwa njia ya YouTube. Ukiangalia Living Water Plus utaweza kutupata na mafundisho haya ambayo yanakuja kwako leo utayapata. Kwa nini leo? Leo ni siku ya kipekee sana ambayo tuna ugeni hapa na tumetembelewa na mtumishi wa Mungu kutoka kule Marekani, anaitwa Askofu John Peter, lakini amekuja na ugeni mzuri. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule ajaye kwa jina la Bwana.
Amen.
Bila shaka amekuja pamoja na baraka zetu ambazo hakika zitaweza kuwa za muhimu sana katika maisha yetu. Na tuna semina ambayo ina ujumbe ukisema kwa nini tunakuwa matajiri au kwa nini tuwe matajiri. Maana wengine wanasema bwana, ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nimeshajaribu kufafanua mara nyingi andiko hilo, nadhani sasa watu wameshaelewa. Kumbe ni vigumu kwa mtu yule anayetegemea fedha au mali kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Ibrahimu, Biblia inamsema alikuwa ni tajiri sana wa dhahabu, wa ng'ombe, wa mifugo na vitu vingi.
Mifugo.
Lakini Ayubu pia alikuwa ni tajiri sana.
Naam.
Na Ibrahimu, maandiko yanamtaja kama alikuwa ni rafiki yake Mungu. Kwa hiyo ina maana bila shaka watu hawakuelewa kile Yesu alichokuwa kikisema, na tunapopata walimu kama hawa basi tunapata ufafanuzi mzuri zaidi. Kwa hiyo ninapenda uweze kumwalika ndugu yako popote pale anapotufuatilia, aweze kutufuatilia sasa kokote kula alipo, ili aweze kufuatilia mafundisho haya ambayo yatakuwa ni ya baraka sana. Kwa hiyo mkaribishe aweze kutufuatilia. Pia anaweza kutupata kwenye online radio. Radio yetu inapatikana pia online ama kwenye mtandao. Ukienda kwenye Play Store kuna application. Hebu tueleze haraka haraka mchungaji.
Katika application ambayo tunapatikana inaitwa Radio Box.
Radio Box.
Kama uko na simu ambayo ni smartphone, unachofanya ni kudownload tu hiyo application ya Radio Box. Ndani ya hiyo application ziko redio nyingi, lakini redio namba 17 ndio Living Water FM. Kwa hiyo hapo unatusikiliza popote pale ulipo, nje ya Mwanza, duniani kote. Kwa unaweza ukamweleza hata rafiki, ndugu, jamaa ambaye yuko mbali anatusikiliza, anaweza kutufuatilia. Tuko na habari njema sana katika kipindi cha leo.
Vizuri sana. Basi tu, kwa dakika moja hivi mbili tunaporudi sasa kuanza na neno, hebu mpigie simu rafiki yako, alafu mimi nikirudi hewani tutaweza kumkaribisha askofu ili aweze kusema na kanisa, ili aweze kutusalimia na moja kwa moja kutuletea Neno la Mungu ambalo siku ya kesho tunaanza semina pale Kiseke. Kwa nini watu waliokoka tunatakiwa kuwa matajiri? Kuna sababu gani? Au kwa nini uendelee kuwa maskini? Kama hutaki kuwa tajiri, kwa nini sasa basi uendelee kuwa maskini? Una sababu gani? Kama we umeokoka na uko hapa, umeokoka unamtumikia Mungu kwa uaminifu, watakatifu waliotutangulia Mungu aliwabariki, na ni wakati mzuri sana wa kuweza kuyajua haya. Man of God, I would like to invite you to speak with the Church of God.
Thank you. Are we ready? Shalom, shalom to the people of Tanzania
Shalom, shalom kwa watu wa Tanzania
and all the nations.
na mataifa yote.
First of all, I want to thank the Lord for this permission
Jumla yote nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki
and this wonderful timing in this time.
na wakati huu uliokusudiwa kwa muda huu.
Secondly, I want to thank so much Bishop and Dr. Maige
Namba mbili, napenda kumshukuru Askofu na Dr. Magike
for his confidence in me
kwa ajili ya kuniamini
and to allow me to step on his pet platform,
na kuniruhusu kuweza kusimama katika madhabahu yake
which he has established for years.
ambayo ameweza kuijenga kwa muda mrefu,
Until to this level, I know he did a lot.
na mpaka kufikia hapa ninaamini amefanya mambo mengi.
Thank you so much, Bishop.
Asante sana Askofu.
It has been my call and burden,
Imekuwa ni wito wangu na mzigo wangu
especially from 1990s,
hasa miaka ile ya 90
to try to share the things which possibly we have not yet done as a church.
kujaribu kushirikishana mambo ambayo yamkini kanisa la Mungu hatujaweza kuyafanya.
Because every time I had conferences and seminars and summits for leadership in the world,
Mara nyingi nimekuwa na makongamano na seminars za uongozi na vitu mbalimbali duniani kote.
I have been trying to pick things which possibly we have not done them well.
Nimekuwa nikijaribu kuchukua vitu fulani ambavyo bila shaka kama kanisa hatujafanya vizuri.
And since the 90s, I decided to do the deeper research between the gap of Europe, America, and Canada, and Africa.
Na kutoka miaka ya 90 nimejaribu kufanya utafiti wa hongwe ama tofauti iliyopo kati ya Ulaya, Amerika na Afrika na nchi zingine.
And I realized
Na nikagundua kwamba
there is a too big gap between us.
kuna hongwe kubwa sana katikati yetu.
And this gap is not by mistake.
Na tofauti hii sio kwa bahati mbaya.
It is because of dimensions in terms of knowledge.
Ni kwa sababu ya maelekezo ya maarifa.
In Africa,
Hapa
we are a bit or far beyond our fellow white people.
Afrika
We are behind.
tumekuwa nyuma kwa mbali sana tukilinganisha na ndugu zetu wa magharibi.
When we talk in terms of development,
Tunapoongelea juu ya maendeleo,
development in many areas,
maendeleo katika maeneo mengi,
especially starting from civilization
hasa kuanzishwa ule utamaduni wa kimaendeleo,
in the church,
maendeleo katika kanisa tuko nyuma,
we are behind. And we come to spiritual intellectualism, we are behind.
na hata mambo ya kiroho tuko nyuma.
Spiritual intellectualism.
Ufahamu ule wa kiroho.
And when we come to economics also levels, we are also behind.
Tukija tena kiuchumi, tuko nyuma.
Now I have come to Africa, try to share
Nimejaribu kuja Afrika kujaribu kuongea,
how we can bring about equilibrium between those developed countries and our countries.
kujaribu kuangalia tunawezaje kuwa sawa sasa ili pengo likakosekana kati ya nchi zilizoendelea na sisi.
Exactly. Now this is not only for the church, even our nations.
Sio tu kwa ajili ya kanisa, lakini hata mataifa yetu.
Our nations are completely far behind.
Mataifa yetu yamekuwa nyuma kabisa.
All this is not by mistake.
Haya yote si kwa bahati mbaya, hapana.
No, we made mistake,
Tumefanya makosa.
possibly indirectly
Labda kwa kutokujua,
or knowingly.
au kwa kutokujua.
By all means, we must bring correction.
Hivyo katika jumla ya mambo yote tunatakiwa kuleta masahihisho.
Now, to my knowledge, we the church were supposed to be the key.
Sasa kwa maarifa niliyo nayo, kama kanisa tunatakiwa kuwa ufunguo.
The key of what?
Ufunguo wa nini?
The key, the leading key.
Ufunguo wa kuongoza.
We can bring the key even to our national leaders
Tunaweza kuleta ufunguo hata kwa mataifa yetu
in order to lay the standard in our people.
ili kuweza kuweka viwango kwa watu wetu.
I will bring more illuminations when I begin my seminar.
Nitaleta nuru zaidi nitakapoanza semina yangu.
Let's begin with our chapter of Matthew 28 from 19 to 20.
Hebu tuanze na kitabu kile cha Mathayo 28 sura 28,
19 and 20.
chapter 19 verse 20.
20. Chapter 28,
Okay, sura 28 mstari wa 19 mpaka 20.
verse 19 and 20.
Mchungaji unaweza kutusomea
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 mpaka 20.
mpaka 20.
Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Go 20.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Full stop. In fact, I want to take the verbs
Nataka nichukue maneno haya
make and teach,
kuwafundisha na kuwafanya.
because we have been leading and preaching these verses,
Tumekuwa tukihubiri na kufundisha mistari hii,
but I'm very sure the content is not understood very well.
lakini nahisi andiko hili halijaeleweka vizuri.
The content which I discovered in these verses
Kusudi hasa la maandiko haya ambayo mimi nimegundua
have not been understood well by the church.
halijaeleweka vizuri kwa kanisa.
From verse 19,
Kutoka mstari ule sura ya 19, mstari wa 19 anasema basi enendeni mkawafanye.
therefore go and make. Now, taking the word make,
Hebu chukua neno hilo kuwafanya.
this is completely a big book.
Hiki ni kitabu kikubwa sana.
When you are sent to make,
Unapotumwa kufanya kitu,
you cannot just lash and make.
huwezi tu ukakimbia tu kufanya kitu.
You have the task to design what you want to make.
Unatakiwa uwe na muda wa kubuni kwanza kitu gani unataka kukitengeneza,
As a responsible, given the responsibility of making people,
ili kama tulivyopewa kusudi la kuwatengeneza watu.
go therefore and make.
Anasema enendeni mkawafanye.
There are too many requirements
Kuna mahitaji mengi sana kabla hujaanza tu kukimbilia kwenda kuwafanya.
before you lash to make. If you lash to make, you will make unknown.
Unapokwenda kukimbilia kufanya, utafanya kitu kisichojulikana.
So the making have to be studied,
Hivyo kufanya kitu ni lazima ujifunze.
because this combines a lot of tasks.
Hivi hii inajumuisha maagizo mengi sana.
It's not only of preaching the salvation, then baptize people, then it's over. No.
Sio tu kuwahubiri watu wakaokoka wakabatizwa halafu imeishia hapo basi, hapana.
Number one, the mission itself
Namba moja, kusudi lenyewe ni pana sana, kubwa sana.
is huge, too big. Before you make even one gear of the car or one step,
Kabla hujatengeneza gia moja au hujaenda step moja, hatua moja,
you are talking about billions of dollars.
unaongea juu ya mabilioni ya dola.
Before you make any single step.
Kabla hujafanya hatua yoyote.
Now, you are going to involve your fellow ministers or your fellow workers
Sasa unatakiwa uwashirikishe labda wafanyakazi wenzako
around the table
kwenye meza ya duara na kushirikishana pamoja.
and share together. Now we want to go and make other people to become.
Sasa tunataka kwenda kuwatengeneza au kuwafanya watu.
How do we going to make them?
Tunaenda kuwafanya namna gani?
And whom do we going to make them?
Na nani anaenda kuwafanya?
How are we going to make them?
Tutawafanya namna gani?
It's a big studies.
Ni mafundisho mengi sana.
It's a structure.
Ni
It's a structure.
kitu,
You're going to make
ni jengo fulani hivi.
a system.
Ni kitu fulani, ni system.
A system which is complete To be able to make something standard and unique.
Kitu ambacho kinatakiwa kitengenezwe na kiweze kuwa na viwango na cha tofauti.
I was sharing with the bishop, I think, 2 days ago,
Nilikuwa naongea na askofu siku kadhaa zilizopita
about the cost of moving a mission from Africa to Europe.
gharama zinazoweza kusaidia kutoa huduma Afrika kwenda kuianzisha Ulaya.
If you decide to move to US or to Europe to establish a mission,
Unapoamua kwenda kuchukua unachukua hatua kutoka hapa Afrika kwenda kuanzisha huduma labda Marekani kwa mwaka mmoja,
for 1 year, you need not less
unahitaji si chini ya
$1 billion
bilioni 1 dola
to send 3 missionaries in Europe.
kupeleka wamishonari watatu Ulaya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
1 billion.
Dola bilioni 1.
That's
Dola bilioni 1 sijui ni shilingi ngapi? Hebu tuone hapa. Dola bilioni 1 ni shilingi ngapi?
yes, please.
Kama trilioni ngapi?
Trilioni 2 na bilioni 300.
Trilioni 2 na milioni 300 kupeleka wamishonari watatu,
To send 3. And I'm not sure if that will be enough for 1 year.
na sijui kama zinaweza kutosha kwa mwaka mmoja.
I'll give them example.
Ninaweza kukupa mfano.
You're going to buy a mission house in Norway.
Kwa mfano kama uko Ulaya umeenda Norway, unaenda kununua nyumba ya huduma,
You're going to establish a sanctuary or tent, whatever, for missions.
unaenda kutengeneza labda hema la kukutania,
You're going to compose office for the missions.
utaenda kutengeneza ofisi kwa ajili ya huduma.
You're going to compose salaries for all those missionaries.
Kule lazima kulipa watumishi, lazima utengeneze mishahara yao.
Now, every building in Europe for the church
Kila kanisa Ulaya kwa ajili ya kanisa, kila jengo
will cost not less than 25 million kronas.
inachukua kama korona 25,000 hela za milioni 25.
Millions. Now that's a minimum building, not huge building.
Hilo sio jengo kubwa sana.
Now you need at least 3 of them, offices and church.
Hebu tutafutie korona ni shilingi ngapi hela, kwa sababu sana hela Tanzania.
So now when we mention one, let's say 1 billion, okay, it's okay.
Inaweza kuwa kama bilioni 1 sawa dola kwa mwaka mmoja.
Dollars per 1 year. Now talk about 10 years
Hebu chukua miaka 10
with other programs of teachings, conferences,
na program zingine za kufundisha, makongamano, vyombo, programs,
instruments, programs, the program of church planting within Norway, within Europe.
programu ya kupanda kanisa ndani ya Ulaya.
So you need a billion every year.
Unahitaji bilioni 1 kila mwaka.
So when you are told go there and make,
Kama unapoambiwa kwamba enendeni mkawafanye,
it's not just lashing and say God is good, whatever.
sio tu kukimbia na kuanza kusema oh, Mungu ni mwema.
No, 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 no. He's a big task here.
Hapana, hili ni agizo kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, starting from the beginning,
Sasa hebu unapoanza tuanzie mwanzo hapa.
in Africa, we did not consider this structure.
Hapa mwanzo hapa Afrika hatujali muundo huu.
We like to preach
Sisi tunakimbia kuhubiri usiku, mkesha, nyimbo na
overnight, prayers and songs, especially in the past.
hasa siku zilizopita
We used to have overnights almost every week,
tulikuwa na mikesha angalau kila wiki, mnakuwa kunena kwa lugha
speaking tongues. Too, too, too much.
sana sana, lakini ukirudi nyumbani
But when we come back, not even a single blade at home.
huna hata kipande cha mkate nyumbani.
You speak like angel when you speak in tongues.
Yaani tunanena kwa lugha kama malaika tunaponena,
But coming home, there's no even porridge, no even bread.
lakini nyumbani wakati mwingine hata uji hamna, hata mkate hamna.
And then we become so spiritual
Sasa tumekuwa wa kiroho zaidi, sasa tumekuwa maskini zaidi,
and so poor people. And then we lack that balance of integrity.
hivyo tunapoteza ule umakini.
Even those people are supposed to make them to become disciples,
Hata vile tulivyotakiwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, wanakuwa na maswali kwetu mengi sana.
they get many questions. These people tell us God is good,
Hawa watu wanatuambia Mungu ni mwema, lakini wenyewe
but themselves, they are completely poor people,
wao ni maskini. Basi wao ni maskini wa kutupwa, maskini kabisa.
completely beggars. That's why even appointment
Hata miadi
is very hard to be given an appointment to the governor, example,
Wakati mwingine inaweza kuwa ngumu sana kupata miadi kwa mkuu wa mkoa kwa mfano, kwa sababu wewe ni maskini.
because you are very poor. If you call the governor and say, please, I want to see you,
Ukimwita, ukipiga simu kwa mkuu wa mkoa, tafadhali nataka kukutana wewe mkuu wa mkoa, anakuuliza
he will ask you, please, who are you, sir?
hata hujulikani wewe ni nani bwana?
I'm Pastor John in Dar es Salaam.
Mimi ni mchungaji John wa Dar es Salaam.
And then they will whisper in
Wanaangalia angalia, wanaongea hapo.
the poor Pentecost pastor, they want to see you.
Huyu wachungaji wale maskini wale wanataka kukuona.
Okay, sir, maybe next year you can see me.
Kwambia mkuu wa mkoa, basi mchungaji, mwaka ujao tutaonana.
But if you have money, they will give you instant appointment.
Lakini ukiwa nazo utapata nani ya point, miadi ya haraka sana.
Okay, so if you say, I want to see you, they will say, just welcome, just come.
Ukisema tunataka kumuona, wao atakwambia njoo haraka tuonane.
We like to make disciples before we start the mission.
Lazima tuangalie kabla hatujaanza.
Yes, we lashed before we study the mission.
Tumekimbia sana tu kwenda kuanza huduma kabla ya kufanya kujifunza zaidi huu utume.
That's why you see, even the team which is going to make others to become disciples,
Hata lile kundi linaloenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi,
still yet they are incapable.
wenyewe nao hata bado hawana uwezo.
You find they are completely missing a lot of tools.
Unakuta hawana vitendea kazi vya kutosha.
They are not made complete or on standard, and now they're going to make others who are not yet complete.
Wao wenyewe hawajatengenezwa wakawa kamili, alafu sasa wanaenda kutengeneza wengine ambao nao kwa hawakamiliki.
And then they worsen and make the mission ruin completely.
Hivyo wanaharibu utume wote, unaharibika moja kwa moja.
Bishop, I'll give you an example.
Askofu, nitakupa mfano.
If you train anybody
Kama ukimfundisha mtu yeyote
and you want to send the person, example, in whatever village,
na unataka kumpeleka huko vijijini kuwafanya wengine, hebu angalia
to make others, can you imagine? When the people will look at him,
watu watamwangaliaje?
what will they see in this person who is going to make others to become disciples?
Wanaona nini wanapomwangalia huyu mtu ambaye anaenda kufanya wanafunzi wengine?
This guy or this person was supposed to be exemplary.
Huyu mtu lazima wewe mwenyewe awe mfano
Before you present a spiritualism,
kabla hujawasilisha yale mambo ya kiroho.
these people, they need to see some issues.
Lazima watu waone mambo fulani,
They want to see immaturity.
lazima waone kukomaa kwako, lazima waone umakini wako,
They want to see integrity. Yes, they need to see when you talk about simple cleanness, simple, the way you dress, how you look.
vile unavyovaa, ulivyo,
Just a simple, simple examples.
uadilifu wako ule unataka tu kuona kwa mifano tu michache,
But by simple looking, these people will whisper together.
muonekano wako mzuri. Wakishaona tu muonekano wako ni hafifu hafifu, mara shati limechanika, wanaanza kunong'ona huku,
They have sent us a beggar.
wanaanza huyu mtu amekuja ni ombaomba tu huyu, huyu ametutumia ombaomba.
They have sent us a beggar. People can say,
Watu watasema huko, atanong'ona, huyu hajui chochote.
he knows nothing. And in Swahili, they use the language mshamba.
Atasema huyu mshamba.
He's still mshamba. And the person looked mshamba completely.
Na angalia mtu huyu anaonekana mshamba kabisa,
He wasn't yet capable to go and make others.
hana uwezo wa kwenda kuwafanya wengine.
He was still in the process to be made complete, a disciple who will make other disciples.
Yeye mwenyewe alikuwa katika hali ya kutengenezwa ili akamilike kwa mwanafunzi, ili akafanya wanafunzi wengine.
Now, we don't wait to make sure these people are complete.
Sasa hatutasubiri mpaka watu wakamilike, tunawapeleka tu vyovyote, nendeni.
We just send them anyhow. And now the people we send the village, they have destroyed our people completely
Watu tunawatuma vijijini, wanawaharibu watu wetu moja kwa moja,
because they don't have material to give our people.
kwa sababu hawana material ya kuwapa watu wetu.
Now, when you come to economy,
Hivyo tunapokuja kwenye mambo ya uchumi,
they are completely zero.
ndio zero kabisa, hawana chochote.
So you are sending a poor to poor people.
Tunatuma maskini kwa maskini, watu wa maskini.
And now it's going to be the burden in the village.
Sasa wanakuwa mizigo ya kule vijijini.
Poor asking poor to help him.
Sasa umepeleka maskini kumsaidia maskini.
And when you go there as a bishop to visit your branch in the village,
Ukienda kutembelewa kama askofu kutembelea matawi, unaweza ukalia.
you can cry. The way the pastor eat,
Mchungaji anavyokula, nyumba, kuvaa kwake, kanisa lilivyo, watu wake,
the house, the dressing, the sanctuary, the church, his people, completely ruined.
yani wameshaharibiwa moja kwa moja.
There's no way you can take the same people in the village
Huwezi ukachukua watu wale wale kutoka kijijini halafu wakuwatuma Dar es Salaam, hawawezi.
and send them in Dar es Salaam. They can't. When they come to Dar es Salaam, they are swallowed by civilization.
Wakija Dar es Salaam wanamezwa na maendeleo,
They don't complain, they don't understand.
hawaelewi chochote.
Even the simple toilet. Toilet.
Toilet.
Yes.
Hata toilet, okay, toilet.
They can't use it.
Hata akiingia tu chooni hivi anaweza akamegua hata bomba hapo.
They don't use it because they don't have that information.
Hawatumii kwa sababu hawakuwa na maelekezo hayo.
We abuse or we ignore this civilization.
Tumepuuza haya maendeleo.
All these are in the package of making disciples.
Haya yote yako kwenye kifurushi cha kutengeneza wanafunzi, sio tu kiroho.
Not only spiritual. We bring about equilibrium by giving our people special civilization, economics, and whatever, whatever.
Tunatakiwa kuleta mlinganisho wa mambo yote, maendeleo, uchumi na mambo ya kiroho na kila kitu.
All these civilizations and economy are supposed to be equal to the spiritual ends.
Maendeleo haya na uchumi yanatakiwa kuwa kwenye level ile ile.
If we raise our people the standard of this civilization and economy,
Tukiinua watu katika haya mambo ya maendeleo na uchumi,
there will be no difference between scholars and members of the church. There will be no difference.
hapata kuwa na tofauti kati ya wanafunzi na wanafunzi wa kanisani.
When we talk about summit,
Tunapoongelea juu ya mkutano, katika kila mkutano,
in every summit, when people are seated in the conference,
watu wanapokuwa wamekaa kwenye mkutano, kongamano,
the first thing you see in that conference
jambo unaloliona kwenye hilo kongamano ni ule uzuri.
is a beauty. People look nice.
Watu wanaonekana vizuri kwenye mikutano.
Their faces are full of answers.
Macho yao yamejaa majibu.
They look answers.
Ukiangalia tu unaona kuna majibu.
And you can say, if these people, you go in the village,
Kama watu wakienda vijijini wataweza kufanya wengine vizuri.
they become answers. In contrary,
Na kinyume chake,
when you bring those leaders in the village,
na ukiwachukua wale viongozi kijijini kwenye mkutano,
in the summit, people will see questions.
watu wanaanza kuwa na maswali.
People will see people who are completely hungry,
Utaona watu ambao wana njaa moja kwa moja,
who need more than help,
ambao wanahitaji zaidi ya msaada, ambao hawawezi kuwasaidia wengine.
who cannot help others. It's a very sinful to send someone who needs help to help others.
Ni dhambi kumtuma mtu anayetakiwa kusaidiwa anaenda kusaidia wengine.
This is the task now.
Hii ndio agizo sasa.
Make.
Wafanyeni.
Now, how do we make?
Tunafanyaje wanafunzi?
Make is made by selecting particular people for particular purpose or reason.
Kutengeneza kunatakiwa kuchagua watu sahihi kwa ajili ya kusudi maalum.
Now, here you are making people who will make others.
Hasa hapa tunatengeneza watu ambao wataenda kutengeneza wengine.
Now, you cannot just pick everybody to be able to make others.
Sasa huwezi ukachukua mtu yeyote tu ili akatengeneze mwingine.
You have to do it like Jesus.
Lazima ufanye kama Yesu.
Among millions, Jesus did not choose millions.
Katika mamilioni ya watu, hakuchukua mamilioni, alichukua watu 12 tu.
Only 12. John, Andrew, whatever.
Yohana, Andrea, na wengine 12 waliokomaa.
A 12. Very mature. And then he didn't send them on the spot. He did not send them on the spot.
Hawakuwapeleka pale pale.
No.
Hapana.
He chose them and he groomed them.
Aliwachagua, akawaandaa.
He took much time together day and night,
Aliwachukua kuandaa usiku na mchana, na kuwanyonyesha na kuwakuza
nurturing them, grooming them, and transforming them from old thinking
na kuwabadilisha kutoka kwenye mawazo yao ya kizamani kuja kwenye kutoka kwenye mawazo ya kidunia ya kiulimwengu kuja katika mawazo ya kimungu.
to divine thinking. Now, if you learn from the day one when he called them until when he left,
Ukiangalia au kujifunza toka siku ile alipowaita mpaka alipowaacha,
there's no single day Jesus Judged them.
hakuna siku yoyote Yesu aliwahukumu.
He didn't judge them.
Hakuwafanya hiyo, hakuwahukumu hata siku moja.
But he gave them what he has.
Aliwapa kila alichokuwa nacho.
And he was the real teacher.
Na alikuwa mwalimu ukweli.
Full packed.
Alikuwa mwalimu aliyehakikishwa.
And he gave them everything.
Aliwapa kila kitu.
If you go to John 17, he was even proud.
Ukienda katika Yohana sura 17, alikuwa hata anajivunia.
He said, Father, the work you sent me, I have finished it.
Anasema, Baba, ile kazi ulionipa nifanye nimeimaliza.
Because why?
Kwa sababu gani?
He had transmitted
Kwa sababu aliwabadilisha.
all what he had in them.
Alihamisha kila chochote alichokuwa nacho ndani yake, ndani akakiweka ndani yao.
And he told the Father, he said, Father, whatever you gave me,
Na akamwambia Baba, kila ulichonipa nimewapa wao.
I have given them. So these people were ready now to go because the master have made them to go and make others.
Hivyo watu hawa walikuwa tayari sasa kwenda, kwa sababu Bwana alikuwa tayari ameshawatengeneza ili kwenda kutengeneza wengine.
Following the book of Acts,
Ukifuatilia kitabu kile cha Matendo ya Mitume,
these people are completely composed
wale watu walikuwa wameandaliwa kweli kweli, walikuwa wameandaliwa kiakili, kiroho
mentally, spiritual, and the strategy of raising economy.
na njia za kutengeneza uchumi.
Tomorrow I will talk about chapter 5 of Acts
Kesho tutaongea juu ya Matendo ya Mitume sura ya 5.
for you to see the importance of economics in the kingdom of God.
Kwa ajili yako umuhimu wa kuwa na uchumi katika ufalme wa Mungu.
The money have been put in the corner.
Watu the money
Money has been put in the corner, not necessary.
yani kanisa la Mungu limeziweka fedha pembeni. Wanaona sio kitu cha maana.
They think you when you are, money is something very physical.
Wanasema hela ni vitu vya kimwili sana.
But I'm telling you from the normal life,
Lakini acha nikwambie, kutokea katika maisha ya kawaida, maisha ya kiroho, maisha ya injili, maisha ya kikanisa,
the spiritual life, the gospel life, church life, without enough and sounding money,
bila hela za kutosha, maisha hayawezi kuendelea, kanisa haliwezi kuendelea, injili haitaendelea, taifa halitaendelea.
life can never move. Church cannot move. Gospel cannot move. Nation cannot move. The money is a key in every sector, in every angle of life.
Fedha ni ufunguo wa kila hatua na kila eneo.
And repeating.
Ahamasishe na kurudia.
And some, they learn even the church,
Na watu wengine wakisikia hata hivyo wanaambiwa kutoa, wanakimbia hata kanisani,
because they are not composed in this team.
kwa sababu hawajaandaliwa kuwa kwenye timu kama hii.
We only train pastors and evangelists, full stop.
Sisi tunafundisha tu wainjilisti na wachungaji basi.
In the economists, we remain on teaching about the economy, simply like that.
Kwa uchumi hata hatufundishi, tunagusagusa tu juu juu, tunaachana hivyo.
But we don't make people to become economists of the church.
Lakini hatuwafundishi watu kuwa wachumi wa kanisa.
We are supposed to have millions of Africans in that area, in that office of economy.
Tunatakiwa tuwe na mamilioni ya Waafrika katika ofisi hiyo ya uchumi kanisani.
Now, Bishop, I want to tell you a secret.
Nataka nikwambie askofu siri moja.
Do you know why we don't have billionaires in the church?
Unajua kwa nini hatuna mabilionea kanisani?
It's because they have not surrendered.
Ni kwa sababu hawajajitoa kikamilifu na kusema, Baba, mimi nipo hapa, nitumie kwa ajili ya sehemu ya uchumi kanisani.
And say, Father, here I am, use me in terms of economy in the church. Nobody has surrendered.
Hakuna mtu alishajitoa hivyo.
Everyone needs his money.
Kila mtu anataka fedha zake.
And when God gives you individual money,
Na Mungu anapokupa hela zako tu za kibinafsi,
it's not enough to build the church.
hizo haziwezi kutosha kujenga kanisa.
It's for your family.
Hiyo kwa ajili ya familia yako.
But when God gives you the money for the church, it's not for the church and your family.
Mungu akikupa fedha kwa ajili ya kanisa, itaweza kutosheleza kanisa na familia.
You see?
Unaona?
So people don't come to God to ask the money for the kingdom.
Watu huwa hawaji kumwomba Mungu fedha kwa ajili ya ufalme.
They seek money for their family.
Wanaomba fedha kwa ajili ya familia zao.
I will give you an example, Pastor.
Takupa mfano.
I was preaching in one of the countries.
Nilikuwa nafundisha nahubiri kwenye moja kati ya nchi fulani.
I think it was Ivory Coast.
Ilikuwa Ivory Coast.
I told them the difference for blessings between individual money and kingdom's money.
Niliwaeleza tofauti ya baraka kati ya fedha za mtu binafsi na fedha kwa ajili ya kanisa za ufalme.
When God is giving you blessing of money as individual, as a family,
Mungu anapokupa baraka ya kipekee kama familia
and when he's giving you as a messenger of the kingdom,
na Mungu anapokupa fedha kama mhudumu wa injili ni tofauti.
is a difference. So I sent two people in the street.
Hivyo nikawatuma watu wawili kwenda mitaani.
I told one, go and seek money for yourself.
Nikamwambia moja, Nikamwambia nenda utafute fedha kwa ajili yako mwenyewe.
Tell people that you have no food.
Wewe kawaambia hivi, mimi sina hela nyumbani, nataka hela.
I give you 1 hour.
Ninakupa saa moja.
I took the second one.
Nikamtuma mwingine wa pili.
Go and tell people we are building the church.
Nikamwambia nenda uambie watu tunajenga kanisa, tusaidieni.
Help us. 1 hour, come back.
Baada ya saa rudini hapa.
So they went.
Wakaenda.
The one who was seeking money for himself,
Yule aliyekuwa anatafuta fedha kwa ajili yake, kwa ajili ya chakula, alikuja na 10,000.
he came back with the 10,000. The one who was seeking money for the church,
Yule aliyekuwa anatafuta fedha kwa ajili ya kujenga kanisa
he came back with the promises, more than 100 promises from the people,
akaja na ahadi zaidi ya 100 kutoka kwa watu na keshi milioni 1
with the cash 1 million given by the people in the street.
amepewa na watu mtaani,
And we gave that person 30% of that money.
na tukampa 30% ya zile hela.
Now you can see the differences between these two.
Unaona tofauti kati ya mambo haya mawili.
When you are seeking money for yourself,
Unapotafuta fedha kwa ajili yako mwenyewe
it won't be enough for the church too.
haitasaidia kuwa ya kutosheleza na kanisa pia.
When you are seeking money for the kingdom of God,
Unapotafuta fedha kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
God will give you enough and more than enough for yourself.
Mungu atakupa hata zaidi ya kile ulichokuwa unakihitaji wewe,
Because that is a particular and unique anointing for that purpose.
kwa sababu hiyo ni kusudi maalum lenye upako kwa ajili ya jambo hilo, kusudi hilo.
Why?
Kwa nini?
God wanted to go and make disciples in all nations.
Mungu anataka twende tukawafanye wanafunzi katika mataifa yote, na hii inahitaji mabilioni ya hela.
And this is the billions. If you visit Brother Paul in Philippines,
Ukimtembelea ndugu Paulo kule Philippines,
today has more than 10 million members
ana watu kama milioni 10 ndani ya Filipino.
within the Philippines. So they have more than $billion every day.
Kuna zaidi ya bilioni 1 dollars kwa siku, na ndivyo wanaenda kila mahali wanakotaka kwa ndege zao, wana ma TV kila mahali, wana viwanda vyao, kila chochote wanachohitaji wanafanya wenyewe, kwa sababu wana fedha za kutosha.
That's why they go wherever they want with their plane. They have TVs everywhere. They have their industries. Everything they need, they do it themselves because they have enough money. Africa, we need a lot of money.
Afrika tunahitaji fedha nyingi,
But we cannot get money from heaven.
lakini fedha hizi hazitatoka mbinguni.
We must groom our people.
Lazima tuwaandae watu wetu, lazima tuwafundishe watu wetu namna gani tunaweza kuzalisha trillions
We must train our people how to generate trillions for the church to go beyond Africa.
kwa ajili ya kanisa kwenda nje ya mipaka ya Afrika.
And you, Bishop Laurent, for the vision you have,
Na wewe Askofu Magigi Laurent, kwa maono ulionayo,
once you begin to raise billionaires in your church,
utakapoanza kuinua mabilionea kanisani,
you'll be the person number one in Tanzania to take missions in America, Canada, Australia, and Europe.
amen, utakuwa mtu wa kwanza kutokea Tanzania kuchukua injili na kuipeleka Amerika, Ulaya na Asia na kila mahali.
I believe on Sunday we're going to bless at least 20 or 30 billionaires just by blessing them after I speak to them.
Jumapili tunaanza semina kesho, lakini kufika Jumapili atakwenda kubariki how many?
More than 2 weeks.
Maybe let me say whatever number you want.
Mabilionea kadhaa kanisani ambao askofu anataka hapo.
Yes. We speak to them and then we pray for them.
Ni tutaongea nao afu tutaomba kwa ajili yao.
For them to become trillionaires in a few years to come.
Kwa ajili yao kufanyika kwa matrilionea katika miaka michache ijayo.
I want to see, Pastor, the offering of 1 billion, 2 billion every Sunday in the church.
Tunataka kuona sadaka kama bilioni 1, bilioni 2 kila siku, siku ya ibada.
Yes, when you say poverty now, bye-bye.
Tutasema umaskini sasa bye bye.
Not only sin.
Sio dhambi.
Poverty is a bad sin, is a burden among our people.
Yaani umaskini ni dhambi mbaya sana kwa watu wetu.
And we can sweep away completely poverty in our churches.
Tunaweza tukaifutilia mbali kabisa huo umaskini.
All widows and orphans become the standard people in our churches.
Wale watoto yatima na wajane wanatakiwa kuwa watu wazuri tu kanisani wenye uchumi.
We shall talk more, Bishop.
Tutanena zaidi kesho.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, naona kuna askofu ametujia kwa namna ya kivingine, na hakikisha siku ya kesho, siku ya kesho hakikisha unaalika watu. Kesho tunaanza semina pale Kiseke kuanzia saa 8. Hakikisha umefika pale. Labda kidogo tunataka tupokee labda simu ikiwa watu walikuwa wanatufuatilia. Kuna kitu gani ambacho umejifunza hapo? Naona hamna kitu, hamjaweka line yenu kwenye simu. Basi Mungu awabariki sana na tukutane tena kesho saa 4 tutakuwepo hapa na saa 8 tutakuwepo kanisani. Mungu akubariki sana. Karibuni.
Living Water Plus.
Usisahau kusubscribe